Mimi awali ya yote naomba nimshukuru Mungu kwamba nilikuwa sina hili wala lile, sina bajeti hiyo, sina habari ya hiyo pesa. Ilikuwa siku ya Jumatatu, niliingia kwenye muamala Tigo Pesa nikapiga nyota 150 nyota 01 reli, nikanunua kifurushi cha shilingi 650 kwa ajili ya matumizi yangu ya kawaida. Iliyofika kesho yake mida kama saa 5 nikapiga simu na namba ya kawaida tu ikiniuliza majina yangu, naitwa nani, naishi wapi. Nikataka kuwakatia simu, lakini nikasema ngoja niwasikilize. Wakaniambia kwamba katika muamala niliyofanya jana ambayo ilikuwa Jumatatu kwamba nimefanikisha kushinda shilingi milioni 10. Kwa kweli sikuamini, nikajua labda hawa ni wale jamaa wanaotutapeli kwenye mitandao. Ikabidi nipige namba 100 kuulizia kwamba hii ni kweli. Wakaniambia ni kweli, wakanipa maelekezo niende ofisi za Tigo ambazo ziko Musoma, Tigo Shop, nikajitambulisha pale, wakanipongeza, ndo hapo wananipa huu mchuzi. Kwa kweli Tigo hawana bra bra. Hii sio kamari, hii sio betting. Unavyotumia Tigo kama meneja alivyosema hapa, unavyotumia tu matumizi yako kupiga simu, kutuma SMS, kununua muamala wote, unaweza kufanikisha kushinda hata zaidi ya shilingi milioni 10. Kwa hiyo nawakaribisha wananchi wenzangu wa Tarime muendelee kutumia Tigo kwa ajili ya manufaa yenu. Asante sana.
Bahati inaweza ikawa ni ya kwako. Weka, chukua laini yako, weka hela, tumia. Huyu bwana atawaeleza aliweka kifurushi cha shilingi ngapi?
650.
Aliweka kifurushi cha shilingi 650, kimemzalia shilingi ngapi? Milioni 10. Kwa hiyo sio miujiza. Kwa hiyo ni wasii sana wakazi wa Tarime, jitahidi sana uwe na laini yako ya Tigo Pesa ili na wewe uweze kuwa mmoja wa washindi. Bado tuna hela nyingi, tulitenga milioni 600 kwa ajili ya shindano hili la Jigiftishe au promotion hii ya Jigiftishe. Kwa hiyo bado hela zipo, wewe tu kuanzia leo pambana. Sio kubeti huko, ni tofauti kidogo na kubeti huko. Wewe unatumia, unaingia kwenye draw, namba inaingia kwenye draw, inachezeshwa, unatoka. Kwa hiyo niwatie moyo sana kwamba jitahidi sana, na kwa uzuri tu ni kwamba tumekuwa tukijitahidi sana kuboresha huduma zetu. Tumekuwa tukijitahidi, Tarime ikiwa mojawapo, na Tarime mpaka mwezi wa pili tutakuwa na data ya uhakika sana hapa. Tunaweka mnara mwingine, tunaongeza uwezo wa 4G hapa. Kwa hiyo maana yake huna namna nyingine. Kama kuna 4G hapa inakuja, sasa wewe unataka nini? Mtandao wenye kasi zaidi, wengine wote wale hawana. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo niwakaribishe sana tutumie Tigo. Basi kabla hatujaenda kwenye kukabidhi zawadi,
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.